Mtazamaji wetu wa Bongo Talent Shop, naamini ni mzima wa afya. Kama kawaida yetu kila siku tunakuletea update za michezo. Ni mimi hapa kiungo mchezeshaji jezi namba 11 Fabian Shemtawa. Kama ilivyo ada, tunakuletea habari mpya kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Katika akaunti yao ya Instagram, CAF wameposti kwamba shirikisho la soka barani Afrika limetangaza kwamba mechi zote za robo fainali katika klabu bingwa barani Afrika, I mean Confederation Cup Football, kwamba VAR itatumika katika mechi ambazo zinaanza hatua ya robo fainali. Tukija katika nchi yetu ya Tanzania, timu pekee ambayo inashiriki michuano hiyo ni Simba Sport Club. Katika hatua ya robo fainali tunajua Simba imepangwa na Orlando Pirates kutoka South Africa. Kama mfuatiliaji mzuri wa masuala ya michezo utagundua hiyo timu alitumikia nyota wa Simba Sport Club Bernard Morrison, ambapo kabla hajatoka South Africa na kuja Tanzania alikuwa katika timu ya Orlando Pirates ambayo akaja Yanga Afrika na saizi yupo katika klabu ya Simba. Tunajua kwamba katika utamaduni wetu wa Afrika Mashariki VAR haijawahi kutumika katika mashindano yoyote isipokuwa mashindano makubwa ya AFCON. Tumeona AFCON iliyopita nchini Kameruni ambapo nchi ya Senegali ilichukua ubingwa baada ya kutoka na Misri katika matuta ya penalty. Kitu kimojawapo ambacho kilifanya michezo hiyo ionekane bora, pia ionekane maamuzi yametolewa kiusahihi kutokana na matumizi ya VAR. VAR kwa wale ambao wasiojua ni Video Assistant Referee ambayo ina review matukio yote ambayo referee sio rahisi kuyaona katika macho ya kawaida. Kwa hiyo VAR inamsaidia refa kureview matukio ambayo ni yanaleta mazingira magumu kutafsiri sheria 17 uwanjani. Tunajua nchi yetu ya Tanzania hatujawahi kutumia VAR. Kwa hiyo historia inaenda kuandikwa kwa mara ya kwanza katika klabu ya Simba Sport Club, pia katika soka letu la Tanzania kwa ujumla. Tunajua kwamba Simba inawakilisha kimataifa. Pia Simba tarehe 17 mwezi wa 4 itakuwa na mchezo wake wa kwanza ikianza katika uwanja wa nyumbani, I mean Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tutaenda kushuhudia Simba ambayo inaenda katika hatua ya robo fainali huku VAR ikitumika katika mchezo huo. Tunajua kwamba tarehe 17 Simba itashuka dimbani, ambapo tarehe 24 itamalizia karata yake kule nchini Afrika Kusini kumaliziana na Orlando Pirates. Tunajua kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki tunashuhudia kwamba Simba Sport Club inaenda kuandika historia. Pia Simba itaenda kukutana na timu ambayo inatoka South Africa. Tukirudi nyuma kidogo, timu za South Africa zinakuwa ngumu sana zinapokutana na Simba katika hatua ya robo fainali. Tukiangalia michuano iliyopita, Simba alitolewa hatua hii ya robo fainali na timu ya Kaizer Chiefs ambayo ilipokea kichapo cha magoli 4 kule South Africa na kuja Tanzania kushinda magoli 3. Kwa goal difference Simba imetolewa katika michuano hiyo. Je, Simba itakubali tena kutolewa na timu kutoka South Africa au Simba itajitahidi kujikwamua ili iendelee kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa? Kwa hiyo tumeona kwamba CAF wameona kuna kila namna ya kutumika VAR ili sheria zile 17 zitafsiriwe vizuri, maana hapa katikati kumetokewa na lawama nyingi kwa upande wa waamuzi kwamba maamuzi hayaendi sahihi. Sisi kama sisi Talent Shop Bongo tutakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukuletea matukio yote yanayoendelea ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo usisahau kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo ni Talent Shop Bongo. Nenda kule ka like, ka subscribe ili kupata taarifa zote za kimichezo, bila kusahau Talent Shop Bongo inadhaminiwa na mtu mzima Lama NJIMBWI, yupo nyuma ya kamera ambaye anasababisha matukio yote yanakufikia on time katika muda ambao unatakiwa kupata habari za michezo. Usisahau ni mimi hapa sport wako Fabian Shemtawa, jezi nambari 11. Tukutane tena hapo kesho katika habari nyingine za kimichezo. Asanteni kwa kufuatilia chaneli yetu Talent Shop Bongo.